So process ya kununua gari huku Germany inakuwanga ngumu, ni kama kusolve equation ya matrix. Kwanza unaanzanga na shule. Shule, driving school in Germany iko very tricky. Unaanzanga na theory. Theory ni ile maswali. Maswali unaulizwa karibu 200. Si 200, honga more than 200. Sema 1000. Lazima usome, ucram kila kitu ujue vizuri. Swali moja moja niko na points nini na nini na nini na nini kila kitu. So kwa exam unaweza kuja maswali karibu seme 30 na ziko na points sijui ni ngapi hapo. Umeelewa sasa, umefika hapo. Sasa kuna practical. Practical ni ile unachukua gari muende kwa ubalance ni wapi inaitwanga aje, kama Highland, kwa village, tao, wapi ingine, Autobahn. Autobahn ni highway. Lazima ufanye like four sessions kwa yani iko into four groups. Kuna highway, kuna ubalance, kuna katikati ya nini ya manyumba na watoto nini na nini, pesa wanacheza. Hasa kuna ile ya mbali na kuna ya usiku. So hizo classes zote lazima uzipitie. As long as you're in Germany, kuna theory part you must pass, kuna practical you must pass. So unapatanga in German license ni ngumu kupata than kununua gari. Unaweza umespend almost €3000 kwa driving license. Na ukiwa mjinga kabisa half a million. Imagine half a million umewaste kwa driving license na bado hujanunua gari. Na imagine Germany kuna gari ya €5000 ni gari mzuri, €4000 ni gari mzuri kabisa. So unapatanga in Germany driving license iko more expensive than gari. So process ya kununua gari in Germany inakuanga aje? So uko Germany ushafanya driving yako, ushapita, unapata probation ya 1 year. Oh, ni 2 years ama ni 1 year? 2 years, 2 years. Pole, I had to change the location. So probation is 2 years. Within these 2 years, you're not supposed to drink, to cause accidents unnecessary, kupigwa hizo bliso kwa barabara, because wanapunguza points. The more unafanya makosa, the more points zinapunguzwa on your driving license. So unaweza fanya makosa like zikifuatana tu mbio mbio, titititi, and then hapo wanakuja wanachukua driving license yako within the 2 years. Wanachukua driving license yako until you behave. In case you behave, waonyeshe umechange, huwezi lewa kama unaendesha gari, unarudishiwa license. But ukiona ni ngumu, wewe unajipanga sasa. In Germany you will never drive because ume mess up before the 2 years probation iishe. Good. Uko na driving yako kwa mfuko, probation imeisha ama haijaisha, you want to buy your car sasa. Your first car should be like second hand. So you go online, kuna app inaitwa eBay. Unajua unataka gari yenye unataka, ni color gani unataka, model gani unataka. Kama ni a Ford Fiesta, unaingia hapo unaangalia Ford Fiesta red. And then unaweka approximate ama uitwanga aje 2 kilometer, unaangalia place unaishi, ukikosa again you extend the kilometers, unaangalia tu mos mos. So utapata gari unapenda. Ukishapata favorite color, favorite model, kama unataka Audi, kama unataka nini, unaingia hapo unachat na huyo mtu unamwambia, nimeona hii gari imenifurahisha juu unauza, nataka kuja kuona. Atakwambia kuja date fulani. Unaenda unaangalia kila kitu, unachunguza kama iko freshi, kama iko mbaya, you move on, unaambia hutaki. Again you go on internet again, unaangalia gari tena, hivyo hivyo, the same process. Tena unaenda unaangalia, ukishatenda nini, ukishaangalia imekubamba, unachukua. Ama unaweza enda kwa garage, wanauzanga magari. Garage mingi huuzanga magari. As in Germany iko tu wasee kazi yao tu kununua gari mzee, wana pimp, kupimp ni kutengeneza, alafu wanauza. So unaenda hapo, unauliza kama wako na gari unataka, wanakuonyesha, and then una buy second hand. Your first car should be always second hand because in case of accident, hujajua kuendesha vizuri, Haumii, pesa yako haijapotea, uko tu sawa. Achana na loan. Gari inaharibika na bado unalipia loan. So unaenda unaangalia, ukimaliza unaenda place inaitwa Rathaus. Umeenda umeangalia, imekubamba, umelipa. Huyo mtu mmeshalipana. You take your car bila number plate. Unajua in Kenya the same number plate yenye ulinunuliwa nayo ndio unakaa nayo. In Germany you change. The owner's number plate anang'oa, anabaki nazo, anakupatia gari tupu, unakuja nayo kwako, una park. Ukisha park ama tu unaacha tu kwake. Sasa unaenda place inaitwa Rathaus ama no, not Rathaus, unaenda place inaitwa sijuangi na kama Huduma Center. So unaenda huko, unaambia umenunua gari. Unapeleka hizo maforms, wanaangalia, wanakuambia sasa you can register. Kuregister number plate inaanza kama ni Kenya, kuna Mombasa, Nakuru, Nairobi. So in Mombasa inaanza na M, Nakuru inaanza na N, kitu kama hiyo. Nyeri inaanza na NY, kitu kama hiyo. And then you can put your initials kama Nairobi N space Rogers Lugose inakuwa RL, and then your birth ya year like 19 blah blah blah, hivyo hivyo. You make your own number plate, unawapatia, wanaangalia kwa system, unaona hii number plate iko na mtu mwingine ama iko sawa. Ikiwa sawa, unaambiwa sasa enda printisha number plate hapo tu karibu. Unatoka ni kama unatoka hapa nenda ofisi nyingine pale nje, unaprintisha number plates, unakuja na number plates zako ngapi? Mbili, ya mbele na ya nyuma. Then you register your car. Sasa watu nini wanakuambia juu utakuwa unalipia sijui nini na nini, insurance nini na nini. So unachukua number plate zako unapeleka kwa gari yako, una fix, then you can enjoy the ride on a German's Autobahn. Na German's Autobahn speed iko place within the city, iko ile umewekewa speed limit na makamera, but kama unaenda ile ya mbali you are allowed to fly. Mkono hii ya left ni ya kufly, so ukikujanga huku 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 unapunguza speed mpaka malori. Umeelewa? Autobahn ndio hii side ya left huku unaweza fly venye unataka, unaweza enda 280, 290, 270, 260, enda tu. Lane ya pili ni ya wenye wako slow kidogo, ya tatu, ya nne, and then ya malori side ingine na mabasi. Kutu ni slow, una tu mos mos. So lazima ujue rules za barabara nimesomea na kila kitu. So ukishapata gari yako ile mzee, within your 2 years ukibondesha ufanya nini, utaki kutupa, unaweza tupa. Sasa again, sasa unataka gari mzuri. You are in Germany, you want to show people you drive German machine. You can buy from Motorhouse, unaenda huko unanunua gari yako mpya. The same nini to the same procedure. Unanunua number plate, unaendea unaweka. Number plate ni wewe mwenyewe una nini kwa kichwa yako, unajigesia kama unaishi Nakuru inaanza na N. So inaanza na N space, ukitaka kuweka nini jina mtoi wako kama Gladys Nyakerario, G N and then space and then date of birth ama 5555 ama 666. And so ni wewe mwenyewe ukisha guess number plate unawapatia, wanaangalia kompyuta. Kama mtu mwingine ako nayo, unaambiwa hiyo mtu mwingine ako nayo, unaweza badilisha hapa ikuwe birthday month ama ikuwe your anniversary ama ikuwe anything you want ama 666 ama 777, kitu unataka. So number plate ni wewe unajitafutia mwenyewe. So ni kitu kama hiyo. So that's the process of buying a car in Germany. And I'll see you on the next one. Make sure you subscribe, comment, share. Bye bye.